Taarifa iliyoripotiwa na chombo cha habari cha Mwananchi kupitia ukurasa wao wa Instagram inasema kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama wamachinga wameandamana katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza, huku baadhi yao wakipiga kwa mawe maduka na kupora mali. Maandamano hayo yaliyodumu kwa dakika zisizozidi 15 yalianza saa 4:30 asubuhi ya leo Jumatano Februari 8, 2023 na kusababisha shughuli za kijamii na kiuchumi kusitishwa kwa muda katika barabara za Kenyatta, Nyerere, Stesheni na Lumumba, huku baadhi ya waandamanaji wakipaza sauti kupinga kuondolewa katikati ya jiji na madai ya mgambo wa jiji kuchukua bidhaa zao bila ya kuandikisha taarifa za wamiliki, kiwango na thamani ya mali zao. Chombo hicho cha habari kimesema kwamba kimeshuhudia baadhi ya waandamanaji wakipora mali, hasa nguo zinazotundikwa kwenye midoli nje ya maduka. Pia mali ya wamachinga wanaotembeza bidhaa zao kwenye mikokoteni na kwa kubeba mikononi nayo ilikwapuliwa na waandamanaji hao ambao wengi walikuwa vijana wa jinsia ya kiume. Ingawa mkurugenzi wa jiji la Mwanza Seleman Seketei amesema ofisi yake haifahamu kiini cha maandamano hayo, lakini mfanyabiashara wa eneo la Makoroboi katikati ya jiji la Mwanza Ezekiel John amehusisha tukio hilo na operesheni ya kuwaondoa machinga wanaorejea katikati ya jiji la Mwanza. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri sehemu mbalimbali popote pale duniani.
Hapa. Sasa tukazungumza kidogo kuhusiana na hiki kilichotokea hapa. Naelezea tu yani mlichokiona, pengine labda walikuwa ni kina nani ambao mnawadhani.